Jembe, kauli yako mara nyingi unasema Simba na Yanga ni tunu ya taifa letu, lakini Yanga tumeona wameamua ku take action baada ya kuona baadhi ya wachambuzi kuwa wanaiattack kwenye kashfa klabu yao, ikiwemo WILSON ORUMA kwa kauli yake katika mchezo dhidi ya MBEYA CITY na Young Africans kuhisi kama kuna namna wa upangaji wa matokeo.
ORUMA alisema wamepanga?
Yaani anahisi kuna cheating imefanyika.
Alisema, yani alisemaje? Mimi actually unajua siku hizi kama mitandao ya kijamii sifuati. Kwanza nataka nikwambie kitu kabla hujamaliza swali. Naangalia mechi chache sana za ligi. Sana. Na nyingine naziangalia, nazirudia, lakini kidogo sana. Kwa sababu ligi inakwenda inapoteza mvuto. Inapoteza mvuto kutokana na madiscussion mengi yamekuwa ya nje ya uwanja. I hope ilitakiwa iwe ndani ya uwanja, then we can discuss football yenyewe by statistics, sijui nini, sijui na kadhalika. Lakini sasa hivi tuna discuss mtu, watu, wachambuzi, hawa wanaipenda Yanga, hawa wanaichukia Yanga. Kwa hiyo mimi hata saa zingine mpira yenyewe siangalii sana. Na mechi nzuri za kuangalia sasa hivi Mtibwa versus Dodoma Jiji, si Dodoma Jiji versus, lakini kisha kuwa mechi za wakubwa kunakuwa kuna shida kidogo. At least mimi pia mechi za Simba naweza kutazama. Lakini umeona Yanga wameenda kucheza Pamba, wakajitoa kamati sio ya nini ya mashindano. Hiyo imekwenda, hii discussion ilikuwa ni ile, na kama mimi kwenye page yangu niliweka pia kwamba MBEYA CITY watufafanulie, kwa sababu ilionekana Mecky ndio kakosea kafukuzwa, lakini Mecky naye akatoa, nimemwona afanye mahojiano nafikiri ni EFM. Yale aliyoyasema Mecky, nitamani kuona uongozi wa MBEYA CITY ukifafanua kwamba ni swala la wachezaji sio wamefungiwa wachezaji, lakini nimeona kuna mtu mwingine tena jana juzi, sio mchezaji wa zamani wa MBEYA CITY, sio shabiki wa whatever, amesema kwamba hakuna mchezaji aliyofungiwa. Wanatutengenezea contradiction, kwa sababu unakuwa na wewe unajiuliza kama timu inataka kushuka daraja alafu inakwenda kukutana na bingwa mtetezi number 1 championship contender kwa sasa, vipi inaweza ikaacha wachezaji wake 7 nje?
Lakini kwa mujibu wa Mecky, zoezi la kuwa wachezaji nje lilianzia kwenye mechi dhidi ya KMC, wakafanikiwa kushinda, wachezaji hao wote walikuwa wako nje. Wakaenda katika mchezo dhidi ya Singida, dhidi ya Azam walishinda dhidi ya KMC, wachezaji wakiwa wako nje.
Wafungwa
Akaenda kupoteza dhidi ya Azam, wachezaji pia wakiwa wako nje. Wakaenda tena kupoteza dhidi ya wachezaji 7 kwa mujibu
Wote wanane ulifuatilia? Kwa sababu mchezaji alikuwa amefungiwa ni mmoja tu kwa Beno.
ni mmoja Beni, lakini wale wengine wote walikuwa hawakuripoti kwenye kituo cha kazi.
Wale wote walikuwa hawapo. Ulihakikisha na ukiangalia kikosi?
Namnukuu coach,
Unamnukuu kocha, ulihakikisha? Nimekuuliza swali na kushauri nenda kahakikisha.
hapana. Sawa.
Rudi tu kwenye vile vikosi, nenda kaviangalia afu uone kocha anachokuambia ni kweli au sio kweli. Kwa sababu
Kwa hiyo kocha anasema kwenye mechi ya mwisho beki wake wakati alipata tatizo la mkewe. Kwa hiyo akapata dharura ya kuondoka kwenye kempu. Sababu mkewe alijifungua akawa yupo kwenye shida. Kwa hiyo akamuomba namba 6 aje acheze nyuma. Kwa hiyo ni matukio ambayo hayakuanzia kwenye Yanga tu, ni michezo mingine.
ukiangalia wachezaji anaowasema wengine kuna hizo mechi za nyuma unawaona. Labda uniambie kule idadi ilikuwa ndogo, labda wachezaji wawili watatu, na huku imekwenda imeongezeka. Lakini nimemsikia kwa kauli yake mwenyewe Mecky alisema waliniambia nenda kapambane na hao hao, tukishuka tukipanda kapambane na hao hao, si ndio?
Hawa mastaa wanatusumbua
Sasa ndio maana mimi nikawa nasema uongozi wa MBEYA CITY ungefafanua, kwa sababu unajua kwenye hii mimi my business was between MBEYA CITY na kocha wao, na ndio maana uliona mimi nilikuwa nazungumzia MBEYA CITY na kocha wao, sikuvuka upande wa pili.
na kocha.
Mimi nilikuwa nataka MBEYA CITY kwa sababu MBEYA CITY ndio waliokuwa wameingia kwenye tuhuma, MBEYA CITY ndio walikuwa wanahojiwa na watu, MBEYA CITY, si ndio? Kwa wao ndio watufafanulie.
Wao ndio walitoa taarifa ya kuachana na mwalimu.
Exactly. Kwa wao ndio walipaswa watufafanulie. Ndio maana nakuja sasa kwenye hiyo kesi yao kwamba kuna watu wamefungiwa, wameshtakiwa.
Wamepelekewa kuhitajika mahakamani.
Sawa, wacha waende mahakamani, hawaendi mbuzi, wanaenda watu.
Maoni yako, mimi nataka kujua kwamba mpira wetu sasa huku unapokwenda ni sawa, kila mmoja awe anaheshimu brand ya mwenzie, na hata sisi waandishi tukizungumza tuzungumze na uthibitisho na data na kuondoka kwenye tuhuma.
Mi nilimpigia simu WILSON ORUMA, nikamwambia, nikamuuliza kwa sababu shida ni nini. Akajaribu kunielezea, nimeelewa lakini sikuelewa sana. Lakini mimi nikamwekea tu msisitizo wangu. Kwanza nikamsisitiza, nikamwambia usiogope, Na hana sababu ya kuogopa. Kama kuna ukweli na ni vitu vya Mwenyezi Mungu na ni vitu vya haki, haki itatendeka tu. Naamini. Na kwa sababu inakwenda mahakamani, my belief, naamini haki itatendeka. Lakini nikamsisitiza sana kwamba ni jambo jema sana kama yani yeye Wilson atakuwa anasema ukweli, aseme ukweli bila ya woga. Na mimi ndio mimi msisitizo wangu, everyone should speak the truth bila ya kuogopa. Mimi simuogopi mtu yoyote, kwa sababu majority of the people watakufuata kuzungumza, wanakutukana, hawana hoja. Na unawezaje kuogopa watu wanatukana matusi? Mimi mfano nikimwona mwanaume anatukana namuona kama ana mambo ya kike, si ndio?
Anakutukana kwenye mtandao.
Wewe unatukana tukana tu, mwanaume unatukanaje? A man speaks. Mwanaume sio anatukana tukana tu, si ndio? Mtu ukiweka hoja anakujibu hoja. Lakini nikamsisitiza Oruma pia, make sure haumtukani mtu, haumdhalilishi mtu. Na nikamsisitiza sana kwenye swala la, nimeona watu wengi sana wanazungumza rangi za watu, mweupe, mweusi, mfupi, mnene, sijui, ambayo ni mambo ya ovyo kabisa, yanaonyesha uwezo mdogo wa kufikiri na kutafakari watu walionao. Mimi jitu nikiliona linazungumza kuhusiana na unene, wembamba wa mtu, weupe, sijui ufupi wa mtu, naona hili ni jinga. Wala siwezi nikadili na mtu wa namna hiyo. Na nyamaza kabisa. Na nataka nikwambie, silence is the biggest answer. Mtu anayenyamaza anakujibu mara nyingi zaidi kuliko ambaye anakuwa anazungumza. Kwa hiyo nikamwambia usidhalilishe watu, lakini pia nikamwambia heshimu watu. Hilo ndo msisitizo wangu ulikuwa. Na mimi unavyoniona napozungumza ukweli, mfano mimi hao wanao, mfano wakitaka watu kunishtaki, labda wanitafutie sababu nyingine ambayo pia wala sitakuwa na hofu, kwa sababu situkani watu mimi. Mimi kwetu toka mdogo nimefunzwa kuheshimu watu, lakini dini yangu mimi nafundishwa kuheshimu watu. Naheshimu utambuzi, mimi naheshimu mkubwa na mdogo. Na hata kuna wengine mimi nimewafundisha kazi, wamewahi kunitukana, lakini nimenyamaza. Na wengine nina nguvu mara 20 zaidi yao, kwa sababu wengine wanategemea nguvu ya mabwana zao, lakini mimi najitegemea mimi mwenyewe, na sisemi kitu, na nyamaza, kwa sababu naamini ukimya wangu inakuwa ni jibu kubwa zaidi kuliko kuwajibu kwa matusi. Na siwezi kujibu kwa matusi, siwezi kutukana, ninayo yamejaa mpaka kwenye shingo, lakini siwezi kuyatoa kwa sababu sina sababu ya kufanya hivyo. Na naamini napaswa, kuna watu wananiheshimu, wanapaswa kuniona nazungumza vitu ambavyo ni vya usahihi. Kwa hiyo hayo ndo nilimwambia Huruma. Huruma nimemwambia mambo matatu, kwamba asiogope, pili azungumze ukweli, lakini nikamsisitiza pia kuheshimu watu. Kwenye kuheshimu watu pia ina include sehemu za watu, brand ya watu na kadhalika. Lakini kwenye mazungumzo ya ukweli kuna type ya kuzungumza ipo, inawezekana. Mimi naweza nikawa nazungumza nikawaambia Yanga kama alivyoambia Huruma, lakini nikawaambia kwenye hali ambayo hawana nafasi ya kunishtaki, kwa sababu najua sheria zinasemaje. Kwa sababu sisi kwenye shule unapokuwa unasoma media law, unajua namna ya kuzungumza. Napokuambia unatuhumiwa, hilo sio kosa. Unatuhumiwa, fulani wanatuhumiwa, fulani wanatuhumia, inasemekana, kuna taarifa zinasema. Unaposema tuhuma, una hata ukinishtaki na sehemu ya kujitetea, na kuna namna nyingi za kuzungumza namna hiyo. Lakini tukirudi kwenye swala la kwamba kampeni zilizofanyika kuhusu Oruma, nimeziona zile, si ndio? Zilikuwa kampeni, unajua siku hizi kuna vitabu mnatengeneza, kuna vikundi vyenu vya kutengeneza zile kampeni. Na hata ukiangalia, nilimwambia Huruma, ukiwa unakuwa na ukichagua kuzungumza ukweli, huwa unaungwa mkono na watu wachache sana, lakini wanaojielewa. Halafu utashambuliwa na wenda wazimu wengi sana wasiojitambua. Kwa ni lazima hilo alitambue na yeye. Mimi nimesha kushambuliwa na wenda wazimu wengi sana. Yaani unajua mimi wameshanishambulia, mwisho sasa hivi cha kunishambulia hawana. Kwa hiyo niko huru kuendelea kuzungumza ukweli wangu. Na ninazungumza ukweli. Lakini tukirudi kwenye hayo yanayozungumzwa, nimekuambia ligi yetu sisi sasa hivi imepunguza mvuto. Hawa watu hawataki kusema, na inawezekana ukisema hivyo watasema ameanza kuiponda ligi. Mimi nasema ukweli na wala simuogopi mtu yoyote unayemjua wewe.
Na sitamwogopa mtu yoyote. Mimi kwangu only Allah ndio binadamu tunapaswa kumwogopa, sio mtu kwa sababu fulani ana fedha yake unataka umuogope. Fulani yeye ni tajiri sana, na yeye siku ya mwisho atakufa tunaye naye. Na bahati mbaya unaweza kukuta saa zingine hata tajiri hana shida, wapambe ndio shida zaidi kuliko tajiri mwenyewe ambao ni maskini kama sisi hapa. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi na asa kwa waandishi, kwanza wasiogope kuzungumza ukweli, kwa sababu siku ya mwisho hapa tutakuwa hatuna waandishi, kwa sababu ukiangalia majority tumebaki machawa. Kwa ni lazima tuchukue pati ya kusema ukweli, lakini wakati tunazungumza ukweli kwenye mambo tutoe heshima pia. So mfano umeamua kutaja jina la rais wa klabu fulani, katibu wa klabu, labda viongozi wa shirikisho na nini, kuna namna ya kuzungumza kwa heshima na kufikisha ule ujumbe. Kwa mimi nafikiri kuna tuhuma hizi, ninawaza hivi, lakini should not go direct na kusema huyu kafanya hiki kitu. Unaposema kafanya hiki kitu, lazima uwe na ushahidi wa hicho kitu. Usimwambie mtu huyu mtu bwana
Kauza mechi.
ameuza hivyo. Mimi mfano mimi umewahi kunisikia nasema hivyo? Siwezi kwa sababu sina uhakika. Lakini naweza nikamwambia kuna tuhuma kwamba kuna watu wanauza mechi. Na nilikuwa napenda siku moja tuje tukae tufanye mjadala, kwa sababu kuna tuhuma nyingine zinazunguka sasa hivi kwamba kuna mambo ya betting yana interact, yanaingia ndani ya mpira wetu. Lazima tuje tukae, tuwatafute watu wa betting, tuzungumze nao, watueleze ndio hapana na kwa nini, if ni wao au ni hao wanaocheza. Saa zingine kuna kikundi cha wacheza betting wanafanya haya mambo ambayo yanaifanya ligi yetu inakuwa na matatizo mengi sana. Inawezekana sio, saa zingine ni tuhuma tu. Kwa hiyo ni hivyo vitu ndio ni muhimu sana. Kwa hiyo waandishi wasio waoga, wazungumze ukweli, na watu wasiwazuie waandishi kuzungumza ukweli, na watu wasijitokeze kuwanunua waandishi wanaosema ukweli, waseme maneno yao wao wanaoyataka wao. Wanatuharibia tasnia, wanaifanya tasnia inakuwa ya wasema yale ambayo wanayataka wao. Vijana wengi ambao wanakuwa kwenye tasnia, majority wanakuwa ni teenagers kama age yako wewe, wanakuwa ndio wanaanza kutafuta maisha. Kwa hiyo akianza tena kupewa vi doti doti doshi doshi hivi, si ndio hiki sijui furniture, nasikia mna makompyuta sijui mna manini. Ukishapewa kijana anachanganyikiwa, siku ya mwisho anapotea. Alikuwa anaanza kuja vizuri, anageuka anakuwa ni mtu wa kuzungumzia klabu kimoja, kumzungumzia mtu wa rais wa klabu moja, kumzungumzia sijui nani wa nini moja, hataki tena sijui nani. Sio jambo zuri. Na mimi nawaambia Simba na Yanga sio klabu za mtu, ni klabu za watu. Umeona hata kupata wa Simba, maana Yanga mimi sijui wanafanyaga nini, unajua sijuagi Yanga asilimia yao ngapi na nini Maana Yanga wao hata hawataki kuzungumza na watu kwenye vikao hawazungumzi, sijuagi hata wanamilikiwaje. Kwa wameshaanza kumilikiwa au ndio lishabebwa au sijui chochote. Lakini Simba umeona hata kwenye Simba kwenye swala la watu kwamba wanaomiliki klabu ni 51%, si ndio? Kwamba ni klabu ya watu. Sasa kama ni klabu ya watu, hata sisi waandishi tunapaswa kuiheshimu. Inawezekana mimi nimesigana na kiongozi wa klabu, si ndio? Sipaswi kuwa na hasira na klabu kwa sababu ya kwake yeye, kwa sababu hii klabu ina include watu wengi. Na nimewahi kutoa mifano mingi sana hali, lakini mojawapo ni ule kwamba kwa sisi wa Tanzania karibu kila familia, hata sisi hapa tuliokaa, kila mmojawapo ndani yake kuna Simba na Yanga. Mimi kwenye familia yangu kuna Simba na Yanga wengi tu, kwamba akifungwa wanachekana, tunataniana na tunaenjoy maisha sana. Na wewe itakuwa ni hivyo na mwingine sijui kama zipo ni chache sana, familia nzima Simba tu na familia nzima Yanga tu, kama zipo nafikiri ni chache, labda inaweza kuwa 5% peke yake kuna.
Mwenyewe babangu Simba anafunga bendera yake pale. Sema yeye haangaliagi mechi.
Na wewe ni Gongo
Yeye anaangalia marudio ya mechi. Yaani mechi ikiwa anacheza tizami. Analala kwa ajili ya pressure. Mechi ikiisha ndo anaanza kuangalia saa 4, saa 5.
anaangalia. Mimi pia mimi naangalia hivyo pia nikiwa nimetulia. Mimi sasa sio pressure, kwa sababu mimi sipati pressure kwenye mtu kushinda na kufungwa, lakini naangalia nipate kuona vitu vingi. Hata mimi baba yangu Gongo Wazi, sikitika sana, si alihamiaje huko. Sasa hicho ninachokizungumza, waandishi waseme ukweli, lakini wawe ana heshima kwenye kuzungumza kwao. Wawaache watu siku ya mwisho, hata mtu akifungua kesi watu waone kabisa huyu alikuwa anakuonea kwa sababu unazungumza ukweli. Lakini wakumbushe pia viongozi wa hizi clubs, Wasizitumie klabu hizi kubwa mbili vibaya, kwa sababu unajua hali, mimi nimekuwa kwenye mpira siku nyingi sana, nimeona wenyekiti, makatibu, viongozi wa hizi klabu wengi sana wamepita. Hata hawa unaowaona sasa hivi waliopo watapita. Unamwona Magori atapita, hata kuwa yeye tena. Kama Mungu atatupa uzima tutaona. Umemwona Hersi atapita, hata kuwa yeye tena. Hamna anayeweza kukaa Yanga na Simba milele, hata kama atafanya nini, kwa sababu hata hawa waliopo sasa hivi Hersi aliyopo Magori sio the most successful chairmen au presidents wa hizi clubs. Wako kabla yao na walifanya vizuri zaidi, lakini walifanyaje? Walipita. Kwa hiyo wao sasa viongozi pia na wao wasizitumie hizi klabu kama fimbo ya kuwaadhibu wengine, kwa sababu ukiwa pale juu inakuwa sio nguvu yako. Yaani pale sio nguvu ya Magori wala sio nguvu ya Hersi, pale ni nguvu ya klabu. Kwa hiyo ile nguvu yako unaokuwa nao kubwa inakuwa is something for a while, katika kipindi ambacho utakuwa uko pale. Kama ule msemo unasema madaraka ni nini, cheo ni dhamana. Kwa hiyo ni dhamana ulionayo kwa muda fulani, lakini baada ya muda utaondoka. So when you get the chance to be there, usiitumie kama fimbo ya kuwaadhibu wengine, especially wale wanakuwa tofauti na wewe. Kwa hiyo waitumie hiyo nguvu vizuri, kwa sababu moja ya kitu kizuri cha Simba na Yanga ni kutuunganisha pamoja. Mwaka ambao Rwanda walipata matatizo kwenye genocide, si ndio? Wakati wanarudi kuja kuungana, sasa matatizo yameisha, kuanza kuwaunganisha Watusi na Wahutu, kwa asilimia kubwa sana football ndio ilitumika
Kuwarudisha pamoja.
kuwarudisha pamoja, kwa sababu kuna Wahutu na Watusi wanashangilia Rayon Sports, kuna Wahutu na Watusi wanashangilia APR, wenyewe kule wanaita APR kwa sababu wanatamka Kifaransa. Kwa hiyo football ndio iliwafanya kwa asilimia kubwa wakaungana, kwa sababu maana yake tena Mtusi na Mhutu wanaweza wakakaa pamoja wakishangilia klabu moja na wakamzomea Mhutu na Mtusi mwingine anayeshangilia klabu nyingine. Sasa football itumike zaidi kwenye kutuunganisha na kutufanya Watanzania tuwe tuna umoja na sio kutufanya Watanzania kutugombanisha, kwa maana ya aliye na nguvu basi anataka kutumia vibaya na kuwafanya watu wengine waonekana hawana kitu kabisa, au kutaka kuwadhalilisha watu wengine mbele ya watu wengine.